Kuna kipindi ulikuja Moshi.
Nilikuja Moshi.
Mimi nilikuwa nakaa Tabora, nikaja Moshi siku ile ya tukio lililofanyika pale Moshi.
Aha.
Mimi sasa nimefika Arusha, gari likaharibika, nilikuwa nakuja kwenye kongamano pale Moshi.
Pale Moshi. Gari kaharibika.
Gari kaharibika. Ilivyoharibika tukakosa pa kupita, ikabidi tukwame. Muda umeenda, gari zikawa sawa, tukaanza kupita. Tunafika Moshi ili hata niwahi angalau nikanyage yale mafuta, ikashindikana kukanyaga yale mafuta.
Aha.
Lakini nikamwambia Mungu, naomba unipe mume sahihi.
Mme sahihi.
Ndio, kwa sababu mume tulikuwa tumeshaachana muda mrefu.
Ndio.
Mungu nadhani alinitendea miujiza, ndio maana nimekuamini zaidi mtumishi.
Nini kimetokea?
Baada ya hapo ni ndani ya miaka miwili, kwa sababu ilikuwa 2000 na
Ndio, nini kimetokea?
mwaka juzi nimefunga ndoa na mume wangu yule mkubwa, hii hapo harusi mtumishi, yule wa kwanza.
Mme wako? Yule wa kwanza. Pigia Yesu makofi. Yaani mmeoana.
Ndio mtumishi.
Nani mtenda miujiza? Hebu tuonyeshe vizuri hiyo picha. Kumbe unapendeza hivyo. Njoo hapa, njoo hapa. Haleluya! Huyu ndio mwenyewe. Usiondoe hiyo picha. Nani mtenda miujiza? Na wewe pokea ndoa yako ya baraka. Umefurahi mama? Ni wewe mwenyewe pale.
Ndani ya miaka 15.
Kumbe ni mrembo vile.
Asante.
Ayaya. Saizi mume wako yuko wapi?
Nimemwacha Mwanza na yuko ananiangalia.
Saizi anakuangalia.
Ndio.
Naomba kamera ziangalie hapa. Mwambie baby nakupenda kuliko jana.
Nakupenda sana bebi wangu, Baba Bakaza, kipenzi cha moyo wangu wa kufa na kuzikana.
Ai! Pigia Yesu makofi mazuri.